Lakini kwa namna ya pekee napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa na imani nami na kuniteua, kunileta nimwakilishe kwenye kipande kidogo cha wilaya ya Chunya kama sehemu ya Tanzania. Ni heshima kubwa alionipa na najua kunileta huku ana matarajio makubwa. Anayo matarajio makubwa alionayo ambayo anajua kuja kwangu huku nitamsaidia. Lakini pia ninashukuru kwa sababu nimewakuta watu, nimewakuta kuna wafanyakazi nyie. Najua mimi kama mimi siwezi. Yale matarajio alionayo Mheshimiwa Rais ndio matarajio nilionayo kwangu, nilionao mimi kwenu. Inawezekana toka siku nimeteuliwa watu walikuwa na vitu vingi kichwani. Kuna wengine waliosema amekuja mwanajeshi sasa itakuwaje? Kuna wengine, yani kila mmoja angalau alikuwa na kitu fulani ambacho alikifikiria. Kuwa mwanajeshi ama kutokuwa mwanajeshi, nadhani inawezekana na mchango au isiwe na mchango, lakini na kitu kikubwa ni kuja kusaidia ama kuongeza nguvu. Kuja kuongeza nguvu kwa nguvu mlionao nyie ili tuweze kuendeleza maendeleo ya wilaya ya Chunya. Kwa hiyo sasa nina mambo kama matatu tu makubwa nitawaomba. Kwanza, tuache kufanya kazi kwa mazoea. Unajua kuna sehemu ukifika wanasema sisi tulishazoea hivi, huyu amekuja na mambo yake. Wanasema you dance according to the tune. Unacheza kulingana na rhythm au mziki wenyewe unavyopigwa. Haiwezekani mziki ni singeli, wewe unacheza reggae. Nadhani hamtakutana, si ndio? Kwa hiyo kwenye jambo hilo nitawasihi sana tusifanye kazi kwamba sisi Chunya tulishazoea hivi. Hiyo kitu sio kitu kizuri. Nadhani flexibility, na hasa kwa kipindi hiki, awamu hii, flexibility ni kitu muhimu mno. Usije ukasema sisi bana, sisi huwa tunaishi hivi. Hapana. Na usije kasema sisi tulizoea hivi. Nadhani ili mradi tu itakuwa katika taratibu za kazi na ajira yako, utaruhusiwa, utapaswa kufuata taratibu zingine utakazokuwa umeelekezwa, lakini zaidi ni katika kumhudumia Mtanzania. Kitu kikubwa ambacho jamani nitataka mnifahamu mapema ni utatuzi wa matatizo ya wananchi. Hili sio jambo geni, sio jambo jipya, lakini nataka niwatamkie tu wazi, hili jambo nitalibeba kwa nguvu sana. Hili jambo nitalibeba kwa nguvu kubwa. Maana yake wananchi wanakuwa na matarajio makubwa kwa serikali yao, na Mheshimiwa Rais anaposimama sehemu mbalimbali anawaahidi utumishi kwamba nitawapa utumishi, nitatatua matatizo yenu. Anayetatua matatizo hayo ni sisi. Sisi ndio tuko na watu huko. Sisi ndio tunatatua matatizo hayo ya wananchi. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo labda pengine tutakwazana ama tutagombana, ni pale ambapo kuna tatizo la mwananchi ama mmoja mmoja ama katika makundi yao, Halijatatuliwa na kuna mtu ana nafasi ya kufanya hivyo. Ni hapo tu, sitakuwa na vitu vingi vingi sana hapo. Nadhani ndipo ndio tutaanza labda kama ni lazima sasa kuwa na maadui labda hapo, ingawa sitegemei niwe na adui, nategemea tufanye kazi katika ile kwenye harmonization, tuwe na harmonized situation. Kama kuna sehemu ambayo kwa kweli sitavumilia ni pale mwananchi anapotaka huduma alafu mnamzungusha, anazunguka huku anakwenda huku mpaka anapeleka taarifa hata sehemu zisizostahili. Hivyo unajua, ukiona mtu amekuruka ujue kuna tatizo, kwamba ameenda sehemu ya juu, ujue huku kuna tatizo. Mtu anataka huduma yapimiwe, mnaleta ile bureaucracy, mnamzungusha mnamzungusha hivi mpaka kuna wakati mwingine hata kauli, ingawa nitalisisitiza hili pia, hata kauli mnazotoa kwa wateja ambao ni wananchi inakuwa sio kauli nzuri. Nataka niwahakikishie mambo hayaishii pale tena siku hizi, wala hili sihitaji hata kupepesa macho, ili mambo siku hizi hayaishii hapo. Kwani ni mara ngapi yenyewe mmemsikia Mheshimiwa Rais anaongea vitu ambavyo yaani unashangaa amevipataje? Mimi nilitegemea hivi vitu visiwepo kwa sababu mmeshaona huko, lakini hivi vitu vinaenda vinafika mbali sana. Yaani leo unapomzungusha na ni haki yake na wala hakuna sababu za msingi za kumzungusha, hivi vitu haviishii pale. Na wewe mkuu wa idara, ina maana unachafua idara yako, unamchafua mkurugenzi, unachafua mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kuna mambo, huo ni mfano mdogo tu. Ameenda kupimiwa ardhi, ameshatimiza matakwa aliyokuwa anahitaji, lakini kazungushwa zungushwa mpaka imeenda imefika sehemu fulani, maelekezo akatoka sehemu nyingine akapimiwa. Sasa kwa mambo kama hayo mimi binafsi sitaweza kuyavumilia. Kwa idara zote, hebu jitahidini. Wananchi wanahitaji vitu, yani wanahitaji vitu vichache tu. Ana shida yake, mwelekeze. Mwelekeze kwa utaratibu tu. Kuna moja, mbili, tatu. Ni kweli inawezekana kuna, unajua hata sisi hapa uelewa unatofautiana, si ndio? Utakachonielekeza mimi nikakielewa ni tofauti utakavyoelekezwa wewe. Kwa hiyo kuna wakati tunakuwa na kauli ambazo sio sawa, kwa sababu umemwelekeza mtu ameonekana hajaelewa. Wewe ndio umepewa nani? Umepewa dhamana hiyo. Mwelekeze kadri unavyoweza. Alafu kama jambo liko unaona wewe huwezi kulifanya, lipeleke sehemu inayofuatia. Inawezekana wewe sio mtu wa mwisho. Unajua shida kubwa ambayo inatupata watumishi, unaona kabisa hili jambo mimi siwezi kulitolea maamuzi, ama mimi hili jambo liko nje ya ofisi yangu, lakini unaling'ang'ania, unamwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, kwa haraka haraka. Yaani kitu kinachompelekea yule mwananchi cha kwanza, unataka rushwa. Kumbe pengine inawezekana hatutaki rushwa. Inawezekana yani ni wewe tu mwenyewe, ni uzembe tu mdogo kwamba umeshindwa, unajua kabisa huwezi kulifanya, lipeleke linakohusika ili wewe mwananchi aendelee, lakini wewe unaling'ang'ania, hatimaye mwisho unaonekana unataka rushwa. Na inawezekana kabisa kweli, pengine ni kweli kuna mazingira hayo. Sasa ndugu zangu, mimi niwaombe sana sana, mimi natamani tuwe kitu kimoja. Yaani natamani siku moja tuamke wilaya ya Chunya hakuna mgogoro. Kuna migogoro mingine tunaichelewesha sisi wenyewe bila sababu. Kuna migogoro mingine sisi wenyewe ndio tunaisababisha.
Unajua hata kupokea rushwa inawezekana kabisa ukawa wewe huhitaji kupokea rushwa, una msimamo, tunafahamu. Inawezekana kwa kasumba zilizopita za nyuma, wananchi walikuwa akionwa akiambiwa bana taratibu ni 1 2 3, alafu kwa kutaka haraka anataka atoe rushwa. Ndio wapo, sisemi hawapo, wapo ambao wanashawishiwa na kweli wanapokea, lakini pia wapo ambao wanashawishi wao wenyewe. Kwa hiyo kuna watu sehemu zote mbili tunao, wanaoshawishi na wanaoshawishiwa. Mimi ni wasii tujitahidi tufanye kazi kwa weledi, tuwasaidie wananchi hawa. Unajua kuna matatizo mengine ni madogo sana, lakini kadri unavyoyachelewesha yanarundikana. Ndio maana hata kuna siku unashangaa wewe jambo hujawahi kulisikia, alijia kufika ofisi ya mkuu wa wilaya, mtu ananyosha mkono. Nadhani mliona sehemu kadhaa, na inawezekana kabisa hata mwananchi hajawahi kuja, lakini kumbe hili jambo linakuwa tu halijafika kwa mkuu wa wilaya, lakini lilishafika kwenye idara zenu, ila umelisubiri kesho, kesho kutwa. Likikushinda jambo lipeleke hatua inayofuata. Ukiona kabisa mimi hili jambo siwezi kulitatua ama linahitaji consultation ya mtu mwingine wa juu yangu, ifanye hivyo.